Nataka niseme wakati umefika tuangalie sana na kujichunguza maisha yetu ya kiroho. Ndio maana neno la Mungu linasema hivi, anayejidhania amesimama. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Anayedhania amesimama na angalia asianguke. Asianguke. Kwa saa zingine tunaweza kudhani kwamba tuna Mungu kwa sababu mbalimbali. Mathalan, leo mimi mchungaji naweza nikadhani na Mungu kwa sababu naombea wagonjwa wanapona. Naweza kudhani na Mungu kwa sababu nikikemea mapepo yanapiga kelele. Ndio maana Paulo anasema nikishakuwahubiri watu wengine sije kawa mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi zote za Mungu, lakini siku ile Bwana akwambia sikukujua. Lazima udumu katika mafundisho, lazima udumu katika neno la Mungu, lazima uendelee katika neno la Mungu. Yesu alisema maneno mazito sana wakati akiwa mwalimu hapa duniani. Akasema mtu aliyetia mkono wake kulima alafu akaangalia nyuma hafai katika ufalme wa Mungu. Hafai. Yaani usijisifu na mambo ya jana. Jana nilifanya hivi, nilikuwa naomba siku hayo. Hakuna. Mungu haangalii ulivyoanza, Mungu anaangalia unamalizaje. Ndio maana Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Tulivyoanza sio tatizo. Tunaweza kuanza, ni kawaida ya wanadamu, wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Mara nyingi tunaanza vizuri. Tunaweza kuwa na bidii katika mwanzo. Tunaweza, ndivyo hata watu wa Mungu wengi katika Biblia walianza vizuri. Naweza nikakupa mfano mtu mmoja, ukaangalia jinsi alivyoanza, lakini jinsi alivyomaliza, alimaliza vibaya sana. Ninaanza kuangalia kanisa linavyoenda, ninaanza kuhofu sana juu ya mambo ya Mungu. Kuna mambo mengi leo tumeyaacha hatuyafanyi, lakini ni mambo ya msingi ambayo Mungu alituambia tuyafanye. Mojawapo ni kwamba lazima tuombe. Biblia inasema hampati kwa sababu hamuombi. Mungu anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa akiomba kwa bidii. Kwa hiyo Mungu anataka watu waombe, lakini Bwana anasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine, bali tuzidi kufanya hivyo kwa kadri tuonavyo kuwa siku ile inakaribia. Leo watu hawana nafasi ya kuja ibada. Turudi kwa Bwana, tumwambie Bwana tumerudi. Lazima tudumu katika mafundisho. Ngoja nikuonyeshe mtu mmoja alianza vizuri sana katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26. Ni hapa ni onyo kwetu sisi. Na watu wote wa Yuda wakamtoa Uzia mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahala pa Amazia babaye, miaka 16. Kwa sababu katika Israeli ufalme ulikuwa hauchukuliwi na mtu yeyote, ulikuwa ni kitu kiko kwenye familia. Kwa hiyo baada ya baba yake kufa, alikuwa kijana na miaka 16, wakamtoa akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaye. Uzia alikuwa na miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yehokalia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawa sawa na yote aliyofanya Amazia babaye. Sawa sawa na yote aliyofanya. Miaka 52 alitawala. Sasa jumlisha hapo 16 kuongeza miaka 52, maana yake ana miaka sasa 68. Akafanya yaliyo ya adili pamoja na Bwana sawa sawa aliyofanya Amazia babaye. Haya mambo alijifunza kwa baba yake. Baba yake alikuwa ni mcha Mungu. Ndio maana Israeli walimwamini huyu mtoto akiwa mdogo, maana walijua baba yake alivyotembea, wakajua huyu lazima atajua kufanya kazi ya Mungu. Biblia inasema akafanya yaliyo adili machoni pa Bwana sawasawa na yote aliyofanya Amazia babaye. Akajitia nia mtafute Bwana katika siku za Zakaria aliyekuwa na ufahamu katika maono ya Mungu, na muda aliyomtafuta Mungu akamfanikisha. Akatia nia kumtafuta Bwana, na muda wote aliyomtafuta Mungu, Bwana alimfanikisha. Sasa sikiliza mambo yanayofanyika. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabine na ukuta wa Ashidodi, akajenga miji katika Ashidodi na katikati ya Wafilisti. Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Guribaali na juu ya Wameuni na Wakampa Uzia zawadi, likaenea sana jina lake mpaka kuingia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno alivyomtafuta Mungu. Mimi na wewe pengine hatujafika hapa. Alikuwa na miaka 16, sasa na miaka 68, anamtafuta Mungu. Mambo makubwa aliyofanya, angalia alivyopigana vita, jinsi Bwana alivyokuwa pamoja naye, jinsi alivyofanya mambo makubwa, jina lake likawa na nguvu, likaongezeka sana mpaka Misri wakamjua. Biblia inasema tena Uzia akaujengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde na ugeukao ukuta, akaitia nguvu. Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele, utajiri ulikuwa mwingi katika Shefora pia na katika nchi tambarare. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima. Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawa sawa na hesabu walivyohesabiwa na Yerieli mwandishi na Mesanya msimamizi, chini ya mkono Hanania mmojawapo wa makili wa mfalme. Hesabu yote wakuu wa nyumba ya mababa, watu mashujaa, ilikuwa 2,600, na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 307,500 ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui zake. Uzia akawafanyizia jeshi lake ngao na mikuki, chapeo na deraya za madini na nyuta za mawe ya kupiga kwa teo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu stadi, iwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu, hata akapata nguvu. Huyu ni Uzia mfalme, akapata nguvu, alifanya mambo makubwa mengi, alifanya mambo makubwa. Hebu tuone kama aliendelea. Ninyi mkiendelea katika neno langu, ninyi mkikaa mkidumu. Sasa tuangalie kama alidumu au vipi. Biblia inasema heri mwisho wa jambo na anayelidhania amesimama na angalie asianguke. Lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake, kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, na mmojawapo wa wale makuhani 30 wa Bwana mashujaa, wakamzuia Uzia mfalme, wakimwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni, ili kuwafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa heshima kwako kutoka kwa Bwana Mungu. Akaghadhabika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufanyia uvumba, naye hapo alipowaghadhabikia makuhani, ukamtokea ukoma pajoni pa uso wake mbele za makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani mkuu na wote wakamtazama, na angalia, alikuwa na ukoma pajini mwao, wakamtoa humo upesi. Hata yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Bwana amempiga. Uzia mfalme akawa mwenye ukoma siku zake mpaka kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yothani mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme akiwahukumu watu wa nchi. Huyu ni Uzia. Hebu sikiliza alivyomaliza. Vibaya mno, vibaya mno. Huyu mtu aliposaidiwa akafika mahala akadhani kwa sababu ya kufanikiwa kwake anaweza kufanya jambo lolote. Alikuwa mkulima, akalima kilimo, akawa na ng'ombe tele, akawa na kila kitu, akapata nguvu, jina lake likaenea, moyo wake ukatukuka. Akasahau kwamba ni Bwana ndiye anamfanya afanikiwe na haya. Akaja kufukiza madhabahuni. Mfalme afanye kazi ya kufukiza. Hii ni kazi ya makuhani. Akidhani kwamba kwa sababu sasa amefanikiwa na kwa sababu jina lake ni kubwa sana anaweza kufanya chochote anachotaka. Makuhani wakamtokea kuhani mkuu akamwambia Uzia, usifukize uvumba. Hilo sio jambo Hiyo ni kazi ya wana wa Haruni, haitakupa heshima. Toka hapo upesi. Akawakasirikia. Umewahi kukasirikia mchungaji? Anakuonya. Akawakasirikia pale pale, akajikuta amepigwa na ukoma hapo hapo, ukoma mwili mzima. Hebu fikiria mtu ametoka mzima tu, amepanda hapa, amemtumikia Bwana miaka 52, amefanya mambo mengi kwa Bwana, amemtumikia Mungu kwa njia yote, amemtafuta Bwana, Bwana akamuonekania, alafu Mungu huyo huyo akampiga tena na ukoma. Katika Israeli ulipokuwa unakuwa na ukoma, ulikuwa huruhusiwi kuingia katika mkutano wa Bwana. Kwa hiyo maana alishuka kutoka pale, sasa sio mfalme tena, akaenda akawekwa kwenye kajumba, kwa sababu walikuwa wanafanya hivyo. Ukiwa na ukoma unajengewa kajumba na huruhusiwi kutoka. Wewe ndugu zako wanakuja wanatoboa kadirisha kadogo hivi pale, wanakuja wanakurushia chakula, wanakutupia humo ndani uokote. Hivi ndivyo alivyomaliza Uzia. Hivi ndivyo alivyomaliza Uzia. Nataka niwaambie hivi ndugu zangu, tudumu kuwa wanafunzi. Tudumu kuwa wanafunzi. Maanake tutajifunza mpaka tutaingia mbinguni tukiwa wanafunzi, na bado hatutaelewa yote. Maana Biblia inasema hivi, anayejidhania anajua neno hajajua neno kama inavyompasa kujua. Lakini mtu akimpenda Mungu huwa anajulikana na Mungu. Kitu kikubwa si swala la kujua, kitu kikubwa ni upendo wako kwa Mungu. Lazima upendo wako uongezeke kila siku katika maisha yako. Lazima ushuke kila wakati. Hofu ya Mungu lazima uijenge. Ukifanya jambo ujiulize na uwe na mashaka, hivi nimefanya sawa? Kweli Mungu amekubali hili jambo? Kweli ni zuri? Hata nilivyoomba hivi leo Mungu amefurahi, je, ameridhika? Nimefunga sawa hata siku 7, lakini je, Bwana amekubali maombi yangu? Nilivyofanya ndivyo inavyotakiwa, au kuna zaidi Mungu anataka nifanye? Kwa hiyo unaweza kuona leo kanisa tuna mazoea sasa. Watu wameanza kuchoka, wamejikinai. Mtu akidumu katika mafundisho. Hebu mtu mmoja nitafutie tafsiri ya kisasa au ya neno katika sura ya waraka wa pili wa Yohana mstari wa 9. Mtu akidumu, mtu akipita cheo, asidumu katika mafundisho, hana Mungu. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ametuagiza tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya watu wengine. Je, leo unakuja ibadani? Leo umelidharau neno la Mungu? Leo unaliona kawaida? Kwa sababu gani? Mungu amekuinua au kuna nini kimetokea? Unategemea nini katika maisha yako? Kama sikuumia kama Uzia. Uzia akaumia. Kwenye Biblia kuna watu walifanya mema, hata mmojawapo ni Hezekia. Hezekia alimtumikia Mungu kwa uaminifu sana. Aliwahi kutoa watu katika utawala wake walitoa sadaka mpaka Hezekia akawaambia watu inatosha, hakuna nafasi ya kuweka. Akamtumikia Mungu lakini akaenda akapoteza. Mungu akamtuma Isaya. Akamwambia nenda mwambie Hezekia atakufa. Atakufa kwa sababu anatenda dhambi. Amemwacha Bwana. Na atakufa. Akamwendea akamwambia unakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Ni kweli Hezekia ulifanya vizuri, lakini unamaliza vibaya, utakufa. Hezekia akageukia ukuta, akalia sana sana sana. Akamwambia Bwana, unikumbuke. Unikumbuke nilivyotembea mbele zako. Ni kweli nimepotea, lakini unikumbuke. Naomba unisamehe sana. Akalia sana mpaka Mungu akaona kweli huyu mtu amenyenyekea. Na ndipo Mungu akamtuma Isaya, rudi ukamwambie, nimeona machozi yake, nimeona kutubu kwake, nitamuongeza miaka 15. Unaona muda sasa unaweza kuwa umeisha, hatuelewi. Tunadhani tunaweza kupanga, kumbe muda umeisha. Hezekia alikuwa amemaliza muda. Muda umeisha. Na huyo alisababisha jua likarudi nyuma dakika 15. Kwa sababu alipofika pale Isaya, sababu Hezekia alikuwa na mashaka sana mpaka hakuamini neno la Mungu liliporudi. Alipoambiwa kwamba umemsema kwa kutaka, sema nitaaminije? Nabii Isaya akamuuliza unatakaje?
Kivuli kiende mbele madaraja 10 au kirudi nyuma madaraja 10. Akasema ni rahisi sana kwenda mbele, lakini si rahisi kurudi nyuma. Maanake lazima kivuli kurudi nyuma, maanake jua lirudi nyuma, lisiende mbele. Kwenda mbele ni kawaida ya jua, lakini kurudi nyuma si kitu cha kawaida. Akasema basi kitarudi nyuma, likarudi madaraja hayo ambayo ukiyapiga kwa hesabu ni dakika 15. Kwa hiyo kama imeongezwa kila dakika akaongezwa mwaka mmoja wa kuishi, jua kurudi nyuma namna hii. Maana siku zake zilikuwa zimeishi libidi zirudi. Alijua zikienda mbele anaweza kafa. Akasema Bwana, naomba irudi nyuma. Maanake ujana urudishwe kule nyuma. Akaongezewa miaka 15. Akaishi. Hao watu wawili ndio wamesababisha hata kwa mwaka tuna mwaka mfupi na mrefu. Maanake huyu na Joshua. Joshua naye alisimamisha jua pale Gibeoni na mwezi kusimama Nioni. Apiga hesabu anasema jua lilisimama kwa muda wa saa 23 na dakika 45. Kwa hiyo ukijumlisha na dakika 15 unapata siku nzima jua liliwahi kusimama kwa sababu ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu waliokuwa wanamfahamu Mungu, wanaoomba na wakalingana na Mungu anavyosikia, na Mungu akafanya jambo ambalo si kawaida. Kwa hiyo unaweza kuona kuna nyakati tunazo kuzisahau, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Ndugu zangu, turudi pale 19 Kutoka mstari wa 5. Sijui kama kuna mtu alipata lile andiko.
Asiyezingatia na kudumu katika mafundisho ya Kristo,
Asiyezingatia na kudumu katika mafundisho ya Yesu Kristo,
bali anayakiuka,
bali anayakiuka, hana Mungu huyo.
hana Mungu. Lakini anayedumu katika mafundisho hayo anaye Baba na Mwana.
Hiyo tafsiri inaeleza vizuri kuliko hii ya kwangu. Kuna sasa hivi kuna papa wa mwisho ambaye anataka kuwekwa wa mwisho. Lakini kuna watu, kuna mama mmoja aliishi miaka ya nafikiri 1000, sina hakika vizuri, kama 1500 na kitu. Aliona mambo yote yale ambayo tunayaona leo na ambaye yatatokea, na alitabiri kwamba papa wa mwisho atakuwa ni huyu ambaye amefariki, atakayechaguliwa huyu hata kuchaguliwa mwingine. Na aliona mambo mengi, hata haya ya vita vya Urusi aliviona zamani. Huyu mama alikuwa ni kipofu, alikuwa ni mcha Mungu sana. Ukimfanya ukimgugo kwenye nani utampata. Haya mambo yote ametabiri, jinsi hata nchi tatu zitakavyoanguka mwaka huu kiuchumi. Alitabiri na zitainuka nchi tatu. Na sasa hizi unaanza kuona mambo ya mvutano wa uchumi unavyoenda sasa hizi. Hata Marekani hii inaweza ikaporomoka kama sio kama mabadiliko yalishatokea na kama watu waomba. Kwa hiyo kuna kuanguka nchi tatu na alizitabiri. Amezitaja pale. Mimi siwezi kuzungumza sasa. Sasa sio kazi yangu. Lakini zitainuka nchi zingine tatu. Ndio zitatawala uchumi. Haya mambo ya vita vya Ukraine na mambo haya yaliyaona zamani. Miaka huko 1500 na maisha yamefikia ukingoni, mambo ni magumu. Wakati huu lolote laweza kutokea. Wewe unapoona Gaza, hii Gaza imenenwa kwenye Biblia, utaharibiwa kabisa. Ulisema kwenye Biblia, Gaza inateketea. Watu wangapi nilikuwa nasikia zaidi ya 50,000 wamekufa pale Gaza. Huzuni, watoto, vitoto vidogo vinakatika miguu, wakina mama wanakufa kikatili, dunia inaumwa. Ukraine pale watu wanakufa, mambo magumu. Na wakati kila mtu ni mwamba, anatamba na silaha za nyuklia. Korea Kaskazini pale ina manyuklia makubwa, inarusha ovyo ovyo wakati wowote, inatupaka baharini mpaka kule Japani wanapiga ving'ora, watu wanakimbia, hatari. Wewe umekaa tu hutaki hata kuombea. Kama hutaki kwenda mbinguni basi uombee hata watoto wako. Watu wamekaa tu wanaona ndio wakati sahihi. Wakati dunia inaugua, imeelemewa na mzigo wa dhambi, watu wana mashaka wakivunjika moyo, mambo yanayoipata dunia. Tanzania hapa, angalia mafuriko jinsi yanavyotokea Kigoma pale nyumbani pale Kigoma, hali mbaya, mafuriko, watu wanateseka, mvua inanyesha haina utaratibu, jua linawaka haina utaratibu, madaraja yanabomoka, dunia inatikisika, watu Majumba ya kifahari yanateketea, watu mabilioni ya mapesa yanateketea. Marekani inaendelea sana, lakini haiwezi hata kuzima moto, moto ambao ni wa ajabu, kutokana na saa zingine kumdharau Mungu. Walikuwa kwenye sinema, kulikuwa kikao cha matajiri pale Marekani, wanaitwa Hollywood. Hao wenye sinema, watu hao wenye matajiri, anajenga nyumba ya mabilioni. Juzi nilikuwa naangalia tajiri moja anampa binti yake nyumba ya bilioni 16, anampa za nyumba ya kwamba nakupongeza, amefanya sijui mtihani, bilioni 16. Piga hesabu hela za Tanzania. Hizi nyumba zimeteketea, zimeungua, zimeungua mpaka na kitu kidogo tu. Kusoma kwenye, hamwangalii vitu, kuna vitu vingi kwenye mtandao hamwangalii, mnaangalia vitu vya ovyo tu. Mama mmoja alisimama akatamba sana, akasema hapa California watu wamejenga majumba ya kifahari sana, lakini bahati mbaya Mungu hana hata moja. Afu watu wakafurahia wakapiga makofi, moto ukawaka wenyewe. Mseme sina hata moja. Yaani mimi ndio maskini hapa, sina hata moja. Ah, sawa, asante. Nyumba moto ukalipuka. Ulitoka wapi mpaka leo hawajui. Hauzimiki. Watu na kibeti. Hebu rudia kusoma hapo tena. Asiyezingatia na kudumu. Unaona mambo kiwepesi tu, na hautaki kufanya yale ambayo umeambiwa. Hautaki kuendelea kudumu katika mafundisho.
Bali anayakiuka
Bali anayakiuka hana Mungu.
hana Mungu. Lakini anayedumu katika mafundisho hayo anaye Baba na Mwana.
Maneno ya Mungu hatuwezi kuyaacha yaanguke chini. Samueli hakuacha neno la Mungu lianguke chini, wala hakulichukulia kwa wepesi. Sasa sikiliza maneno haya ambayo nimeanza kuyazungumza hapa, Kutoka 19 mstari wa 5. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli, sio kidogo, kweli kweli, na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Neno tunu tuliona mali ya thamani katika tafsiri ya neno. Tutakuwa mali ya thamani kama tutasikiliza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Anasema katika mstari sura 23 mstari ule wa 25 na 26, nanyi mkimtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu za siku zako nitazitimiza. Tumeitwa tumtumikie Bwana, tumeitwa tumtumikie Bwana. Leo Tarime hii inahitaji Injili. Vijana kanisani hawataki kumtumikia Mungu. Wao wameona kwamba sasa kanisa hili linatosha. Mbingu ni kubwa, ndugu zangu. Mnafikiri sisi tukienda mbinguni kama hivi tutabidi tuchukie kukaa mbinguni? Hata kama ni pazuri. Mbingu, ule mji ule wenyewe mtakatifu. Katika vipimo tu vya kibinadamu unavyozungumza, lakini sio vipimo vya Mungu. Sasa kuna vipimo vya Mungu, kuna vipimo vya Mungu. Anaposema wiki moja, maana ni siku 7. Lakini katika vipimo vya wanadamu anasema una maili 1500 urefu. Urefu hivi, upana 1500, kwenda juu 1500. Ule mji ni mraba. 1500 kutoka hapa mpaka Dar es Salaam, inawezekana kai maili 1500 hazijafika. Huo ni mji wa mbinguni. Una milango 12 ya lulu. Una dhahabu, barabara zake zote za dhahabu. Mji wake ule, mji ule, taa yake ni Bwana Yesu mwenyewe. Hekalu la pale mbinguni sio kama hii nyumba. Mungu na Yesu Kristo ndio hekalu la mbinguni. Mpe Yesu makofi mengi. Huo mji natamani nisije nikaukosa. Nani akose hiyo nafasi ya kuona hekalu la Mungu? Jamani, hili jumba letu huwa nikiliona hata mimi mwenyewe nafurahi. Na tumelijenga jumba la udongo tu. Mafundi wenyewe wengine wanakuja na chang'aa na wanajenga, hata saa nyingine hawaelewi. Lakini ukiliona namna hii unaona jinsi lilivyo zuri. Angalia hivi vigae vinavyopendeza vimewekwa na Hata walikuwa wanakula bangi tu hata hawajui, lakini angalia inavyopendeza. Sasa ule mji umeenda kujengwa na Yesu, na sasa ni miaka 2000 anajenga. Huu mji utakuwa aina gani? Ni raha gani utakaye? Kitu gani unatafuta ukose huo mji? Huo mji nani asiyetaka kutamani huo? Huo mji nani asiyetaka? Laiti wote tungejua thamani ya huo mji, tungesema vitu vyote ni ovyo kabisa, tutatembea na Bwana. Kwa muda mfupi huu tutakaa duniani miaka 80, tutaenda kuishi milele kwenye mji mzuri huu. Mji ambao milango yake haifungwi wala hakuna giza ndani yake. Ndani yake hakuna kilio, hakuna kuzeeka. Watu leo wamezeeka mpaka angalia, hata we mwenyewe asubuhi umejiona kwenye kioo? Hukujiona. Jana mimi nilivaa nikaondoka, hata sikuchana nywele. Mama ananiuliza umechana? Sasa nimechana. Yaani sijachana. Yaani ninaondoka tu nasema hii naye ni tabu tu, kwa sababu ukijiangalia kwenye kioo kama unalia, unaona afadhali tu uondoke tu. Hii mwili ndio unakusumbua huu. Huu mwili. Wewe usicheze na dunia hii. Acha kabisa nikuonye. Wacha kujifariji. Acha. Hii dunia ni mbaya. Hii dunia inaweza kukufanya vibaya. Unaweza kuzeeka hata mwenyewe ukashindwa kuelewa sura yako. Unahangaikia hii mwili kwa dakika ngapi? Sana sana miaka 85. Ukifika hapo napo ni kwa neema. Wengine miguu imeanza kuchoka. Mtu mmoja alikuwa anazungumza hivyo, niliacha. Nikwambie hivi, sikiliza. Muda huu uliobaki, kazana, kazana. Mungu ametupa neema ya ajabu. Kufikia umri huu wangapi hawapo leo? Sisi tuko wazima. Leo tuko hapa. Tunahitaji kumtumikia Bwana. Muda tuliobakiza ni mdogo. Muda ni mdogo. Mambo ya dunia haya kazi yake ni kuchelewesha watu. Dunia inajaribu kutengenezwa iwe nzuri zaidi, wacheleweshe watu wasimwangalie Yesu. Tunatakiwa tumtumikie Bwana. Ameahidi atabariki chakula chetu. Utakula, Bwana anakibariki. Utakunywa maji, Bwana anayabariki. Bwana atakuondolea magonjwa yote, lakini hautakuwa na utasa wa kimwili wala wa kiroho. Na miaka yako Bwana ataitimiza. Kama watu leo wanaishi miaka 97 kasoro moja tu. Wakati juzi niko kwenye msiba pale, waliposoma ile risala ya yule mzee, alafu akaja akahubiri mtumishi mmoja wa Mungu Yusufu, akasema Yusufu alikufa na miaka 110. Nikasema huyu mzee huyu alikuwa hatari. Yusufu alikuwa mtu mwenye haki, lakini aishi miaka 110. Huyu mzee amepiga miaka 97. Sasa wewe una miaka mingapi? 60. Kwanza umeanza kuchoka. Hata kutembea kwenyewe siku hizi unasikia kazi. Bado unatakiwa ufikishe 97. Maanake bado miaka 40 uende mbele. Na wewe 60 tu uko hoi. Mtumikie Mungu atakuongezea miaka. Mtumikie Mungu ataponya mwili wako. Mtumikie Mungu atakubarikia chakula chako. Vyakula vingi leo vina sumu. Vyakula vingi leo hata vinywaji vina sumu. Bwana asema atabarikia chakula chako, atabarikia maji yako. Utaishi miaka mingi bila magonjwa. Mpigie Yesu makofi mengi. Kama utatii sauti yake kweli kweli. Tii sauti yake. Hebu nimalizie katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati ni kukumbushwa kwa kitabu cha Kutoka. Kumbukumbu la Torati ni kitabu cha Kutoka. Mungu akamwambia Musa, wakumbushie hao watu. Ndio inaitwa Kumbukumbu la Torati, kukumbuka Torati. Twende ile mstari wa 28, sura 28, umuhimu wa kuendelea katika mambo ya kimungu. Kuna watu walianza vizuri wamemaliza vibaya. Ni wakati wa kuwa makini sana na kuangalia unavyoenenda. Vitu vingapi umepunguza leo? Umepunguza vingapi? Vitu vingapi leo? Umepunguza, umeondoa, hiki haufanyi, hiki haufanyi, ufungi, huombi, usomi Biblia, ushuhudii, hutoi zaka. Wewe unafanya lipi? Mbona neno la Mungu linakuambia wazi? Nenda ibada, usiache kukusanyika. Kanisa la kwanza kila siku walidumu ndani ya hekalu. Mstari 28, mstari wa kwanza. Itakuwa unaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii Kutunza kuyafanya haya yote maagizo yake nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Ni maneno yale yale, ile yameandikwa kwa namna nyingine, yaliyoandikwa kwenye kitabu kile cha Kutoka 19 mstari wa 5. Bwana atakutukuza, atakufanya kuwa tunu. Ni haya haya, Bwana atakutukuza juu ya mataifa yote duniani, na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na wazao wa nchi yako, na wanyama wako na mifugo, maungio ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo lako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utabarikiwa njia yako, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako kuyafanya atayabarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana ataamuru, sio kuiomba, ataiamuru, atailazimisha baraka ije kwako katika yote utakayotia mkono wako kufanya. Lazima usikilize kwa bidii na lazima utende kwa bidii. Lazima upende. Rudisha moyo wako kwa Mungu. Rudisha moyo wako kwa Mungu, nakwambia. Na kueleza hivi, rudisha moyo wako. Umepoteza. Umepoteza ile kiu. Daudi anasema neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nalo ndio nitakalitafuta siku zote maishani mwangu. Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote. Natamani niwe bawabu nyumbani mwa Bwana. Neno bawabu maana yake mlinzi. Daudi alikuwa ni mfalme, lakini aliona ufalme hautoshi. Angefaa, yani angesikia, angetamani awe mlinzi wa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona kuna watu leo tuna mambo mengi tunataka. Nataka nikwambie utajiri udumuo, utajiri wa kudumu na heshima unatoka kwa Mungu. Utajiri udumuo na heshima unatoka kwa Mungu. Unataka utajiri? Hebu sikiliza sauti ya Bwana. Tenda, endelea katika mambo ya Mungu. Bado hujafika. Nenda umalize safari. Paulo anasema vita nimevipiga vizuri, mwendo nimeumaliza, kazi nimeimaliza, nimewekewa taji mbele yangu. Tunatakiwa kumaliza vizuri, tunatakiwa kumaliza vizuri.